Tulitembelewa na naibu waziri wa maji, akaja kwenye vyanzo hivi vya maji. Baada ya kufika huku akaona kuna umuhimu wa kujenga tenki kama hili, akasema ataleta milioni 700. Sasa tangu kipindi hicho ilikuwa ni mwaka juzi sasa. Kwa hiyo huu mradi ukawa umeanza, lakini fedha iliyokuwa imetolewa ambayo nilikuwa napata taarifa kutoka kwa wenzetu wa RUWASA walisema wamepata milioni 150. Kwa hiyo ndizo hizo walizoanza nazo. Kwa hiyo huwa kila nikiwauliza kuhusiana na kusimama wanasema bado hawajapata fedha nyingine. Mpaka sasa kama jinsi mlivyoangalia, kwanza kuna simenti ambayo imeshafika kwa muda mrefu, maana yake sasa nyingine inaelekea kuganda, nyingine imeganda, lakini pia hata hivi vifaa navyo vile vile vinafika mahala unaweza kukuta sasa mradi kama jinsi ulivyokadiriwa kumalizika kwa fedha ile, unaweza kukuta kutokana na muda mrefu basi ili tenki likagharimu fedha nyingi zaidi.
Kiukweli nisikitike kwanza kidogo kwa sababu tumefika kwenye eneo ambalo lina mradi wa kujengwa tenki la maji. Wanasema ni tenki kubwa la zaidi ya lita milioni 1, lakini kwa kushangaza mradi huu umetelekezwa. Mpaka sasa hivi umeachwa, una karibu mwaka mzima hauendelei kabisa. Lakini kibaya zaidi, hata material yaliyoletwa kwenye eneo hili kuna sementi. Ukipiga hesabu ya sementi pale ndani ni zaidi ya mifuko 400 karibu 500 imeganda. Sasa hizi ni rasilimali za nchi au ni uharibifu wa mali ya serikali. Mama Samia anajitahidi sana kutekeleza miradi hii na anajitahidi kuleta fedha nyingi kwenye miradi hii ili kuwasaidia wananchi kuondokana na hadha kubwa ya maji. Lakini kiukweli kwa hii hali inayoonekana hapa sio hali ya kuridhisha. Mkandarasi haonekani, hajulikani alipo, lakini ndio hivyo, vitendea kazi vinaharibika kama simenti, jengo nani, eneo limeachwa hivi, mradi umesimama. Kiukweli hii hatuwezi kukubali. Tuombe tu mamlaka husika, hususan mkuu wa wilaya ajaribu kulichukulia hili hatua, kwanza kujua mkandarasi alipo, lakini kumuuliza kwamba huu mradi utakamilika lini ili uweze kuwasaidia wananchi kama ambavyo ndio dhamira na lengo la Mheshimiwa Rais kuleta fedha hizi kwa ajili ya mradi huu.
Pamoja na kutembelea vyanzo vya maji, tumegundua kwamba kuna mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya milioni 200 tayari zishatumika hapa, kwa taarifa ambayo nimeambiwa na DM, kwa maana injinia wa maji wa RUWASA wilaya, kwamba pamoja na fedha ambazo zimetumika hapa, tunachokishangaa ni kimoja na ambacho hatujakifurahia ni kuona kwamba mkandarasi ambaye amepewa kazi hii, badala ya kujenga kibanda cha kuhifadhia mali, kwa sababu ile mali inayoteketea pale ni mali ya kwetu sisi wa Tanzania, ni kodi za Watanzania, haingii akilini kuona kibanda ambacho kimewekwa kwa ajili ya kupakilia material pale hakiwezi kuzuia mvua, na asilimia kubwa ya simenti iliyoko pale imeganda. Ikiganda ni hasara kwetu, sio hasara ya mkandarasi, ni hasara kwetu sisi ambao ni watumiaji wa huu mradi. Kwa hiyo nimtake tu manager wa RUWASA katika wilaya yetu kutuletea taarifa stahili ya juu ya mradi huu na atuambie ni wapi anakwama ili tuweze kumuongezea nguvu. Haipendezi hata kidogo kuona mradi kama huu umetelekezwa, wala hakuna mtu anakuja huku. Miezi karibia 6 hakuna mtu amefika huku. Haiwezekani hata kidogo.